Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa Zari bwana kuwa nchini Kenya, mashabiki wa Tanasha Donna Oketch, kuna huyu hapa anaitwa Luca Agostino.
Okay. Mshikaji hivi.
Huyu ni mshikaji eh? Luca Agostino.
Luka, si Lucas. Agustino. Si washikaji, mshikaji kabisa huyo.
Huyu Luca bwana anaonekana sasa anampenda Tanasha.
Yeah, mahaba, si unajua kawaida. Si unajua kawaida, si unajua kumpenda kawaida kabisa. Simpingi. Simpingi, yupo sahihi.
Sasa watu bwana wanaanza kuna jamaa mwingine huko anasemaje kwamba Zari anaanza kujisogeza sogeza kwa Mondi. Anajisogeza kupitia kama Kenya hivi, akitoka Kenya anazunguka, akitoka Kenya anatulia tulia siku mbili, alafu anakuja hapa Tanzania, anasema anakuja kwenye mambo yake, kwenye ubalozi wake wa soft care.
Anazunguka. Kwenye ubalozi. Kwamba ngoja nikacheke kwanza mikataba imekaaje, maana sielewelewi hela mwaka huu.
Kumbe anakuja kwa Mondi. Sasa lakini Kenya ameenda kwenye show yake ya The Real Housewives of Johannesburg, au sio?
Anakuja kwa Mondi. Ameenda kwenye show. Of Johannesburg.
Sasa kuna huyu shabiki ambaye amekuja kwenye akaunti ya Instagram ya Zari Boss Lady baada ya Zari kuwa ameposti video ambayo tumetoka kukuletea, na kuja na kusema kwamba Tanasha ndo shemeji yetu, sio wewe. Ugali dona please.
Tanasha ndo shemeji?
Yetu, sio wewe.
Na si kwa nini sasa?
Ugali dona please.
Kwa nini sasa yani? Kwamba wanahisi kama vile anaanza kujisogeza, anatafuta njia kwamba anaamua kuzunguka, ametoka South akatua Kenya.
Sasa kwamba ameanza kujisogeza sogeza. Anatafuta njia.
Kwa anaanza kusogea sogea, yuko Mombasa, utashangaa akashuka Tanga hapa.
Sasa nisikilizie Team Zari sasa ilivyoibuka naye.
Tanga da. Wako moto wale. Wachelewagi.
Huyu hapa akasema kwamba hata yeye hana haja na mnuka mkojo wenu huyo.
Nani tena wewe? Mondi au nani?
Mnuka mkojo wenu eh.
Kwa ni Mondi sasa. Team Zari wana mambo.
Kwamba hata yeye hana haja na mnuka mkojo wenu.
Jamani.
Kwa hiyo Diamond bado ananuka mkojo, bado anavaa Pampers.
Kweli? Mbona pazito sana jamani.
Tafungwa.
Bosi kabisa ameajiri watu.
Unamtukana boss.
Unajua kuna pale kwa Wasafi TV, Wasafi FM kuna wafanyakazi wengi ambao wakimuona wanasimama. Wasema bosi kwema, bosi tupo na bosi. Alafu unamuita kinuka mkojo.
Kweli.
Jamani, kwanza tu wale shangaa wale wanakufungulia kesi wale wafanyakazi wake. Waweza kumdhalilisha bosi wetu bana. Haiwezekani. Kuwa makini sana.
Huyu Luka akaja akasema kwamba we huyo bibi aende, kwamba huyo bibi ameshazeeka, aendelee tu kulea wajukuu, kashachoka.
Jamani. Alafu yuko moto, ni majibizano.
Luka huyo anajibu. Acha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba pumbavu wewe. Low lives, mwenzako wivu tu. Anasema kwamba na kwamba na utakufa maskini, utabaki maskini forever.
Team ZARI wanajua kutaga wana pesa, kwamba utakufa maskini utabaki maskini forever, kwa sababu wao wenyewe wanajiamini kwamba wana pesa. Hivi jamani, hawaga wako vizuri kiuchumi.
Anasema kwamba low life simu wenzako wivu tu utakusumbua, utabaki maskini, utakufa maskini forever.
Kwa maana yake ni watu fulani ambao Team ZARI wanakuwa wako vizuri kiuchumi.
Huyu hapa akasema kwamba wabongo ondoeni upuzi hapa. Huyu si level yenyu. Si level yenyu.
Yenyu.
Asa huyu ni international. Ushamba na umende ondoa kwa page ya Star. Ushamba?
Na umende ondoa kwenye page ya Star. Star wa kwanza wa kike kutoka East Africa kushirikishwa kwenye show moja kali sana. Kali sana.
Sasa kwamba wapi wewe? Huyu Agostino akaja akamjibu yule aliyesema ushamba na umende ondoa hapa. Agostino akaja akamwambia kwamba wapi wewe? Huyo kasha kwamba huyo kasha tuzalia. Wewe unachukulia poa, lakini kashazeeka nao bwana. Awachie vigori. Wenye kwamba awachie vigori, yeye aendelee tu kuwa single mother.
Lakini kashapata.
Kwa kwamba huyo hapo unajua Agostino anasemaje? Kwamba sasa nyinyi mnatutukana wakati huyo kashatuzalia.
Mnaongea nini?
Mnaongea nini?
Kwa hiyo manake hata mkitukanaje
Kwamba huyo ameshatuzalia, wewe unatuchukulia poa. Kwa sababu wanasema wabongo ndio wenu ushamba hapa.
watoto wawili.
Sasa huyo kashatuzalia.
Kashatuzalia watoto wawili. Na watu wanasema kwamba wanakuwa wanasema hivi, Zari ndo amemheshimisha Diamond, asingekuwa Zari Diamond asingekuwa na mtoto mpaka sasa hivi.
Unatuchukulia poa.
Sasa nikisema kiaje?
Watu wanasema hivyo bwana.
Kwa nini sasa? Unajua mimi
Kwamba sinani, kwamba Zari asingezaa, watu walikuwa wengi wanachomoa.
Kwa hiyo yani maana yake eti hata Kwamba hata Tanasha aenda singezaa na Mondi, kwamba mbona wengine wamepita kwa mikono ya Diamond lakini hawajamzalia. Kwa Zari
Manake kama Zari asingezaa labda Hamisa kangekuwa ka kwanza eti.
Huenda Hamisa angemzalia, lakini naamini wangemzalia tu. Unajua yani useme labda watu wengi wanasema kwamba mara Zari amewafungua Watanzania wana mastaa kwamba kuzaa sio Walikuwa wazai, walikuwa na deshi yani.
Walikuwa wazai. Zamani hata mtu ulikuwa hata na mtoto yani unamficha mbali.
Akawa star, mtoto anapewa kijijini ndani, yani kama yupo hapa da, yani anachokifanya yeye ni kumpeleka mtoto kijijini kwao, anampeleka hata Kigoma ndani kule Kazula Mwimba kule wakina Mwijaku, anafika mtoto kule kule, mama atakuwa anakutumia hela na sitaki mambo, si niambie si mimi na mtoto, hata siku akija kitu chochote kitokea useme mimi na mtoto, maana kule mjini mama, yani ukisema tu na mtoto kazi hamna. Lakini vitu vya ajabu sana.
Lakini sasa hivi kila style anajivunia kuwa na Nasema peace kali ilikuwa na mtoto.
Anatamani asikuwa na mtoto, yani kila mtu Kuwa na mtoto, asiwe anatamani mtu abebe mimba.
Mpaka na wengine wanalilia bwana, sasa niwe na mtoto na mimi, niwe na mtoto na mimi.
Kwa maana yake sasa hivi siku hizi kidogo kuna watu wamepata thamani ya kuwa na
Lakini wewe unaona ni sababu ya Zari?
Hapana.
Ni
Ni wakati tu, wakati kwamba unajua wanasema swala la muda. Muda ukishafika, kwa sababu wanasema kwamba kama kila kitu kinachotoka katika kwenye maisha ya mwanadamu kimeshapangwa. Kwa hiyo mimi naamini hawa wote Diamond ndio angepata mwingine tofauti kama Zari asingekuwepo, angezaa hata labda hata na Mchina, angekuwa wa kwanza naye huyo huyo, hata Mkole, yani yeyote tu angetokea, sababu ni swala la muda. Muda ulifika, ndo Zari kama amepata mtoto wa kwanza kutoka kwa Mondi.
Huyu hapa akaja akasema kwamba haikuhusu Mondi, kasema yupo single. Kumbe tufanyeje sasa? Kwamba Mondi kasema yupo single. Kumbe tufanyeje sasa? Ndio maana Zari kaamua kujitafutia mwanaume. Okay, unamuelewa huyo eh? Kwamba sasa sisi tufanyeje wakati Zari Diamond mwenyewe ndo alisema yupo single.
Yupo single.
So nali Zari akaamua kumove on. Kwa Diamond angesema mimi nipo kwenye mahusiano na Zari, Zari asingetafuta mwanaume.
Lakini alianza si ni alianza kuongea sasa ilikuwa ni Zari. Kwamba na akasema kwamba mimi namruhusu Diamond aoe. Kwa maana yake Mondi ndo akaja kufanya interview akasema kwamba mimi nipo single, si ni nini mpaka sasa hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo Zari ndo alianza kumove on na alimove toka kitambo sana, toka 2018 hiyo.
Wa jeusi.
Wa jeusi hicho kipindi. Kwa hiyo asivya na miaka 3 hayupo kwenye mahusiano na Mondi.
Ya saa kwamba sawa kwa kwamba sawa kwa makusudi umuoe Tanasha, kwamba kwa makusudi amuoe Tanasha, aachane na kizee huyo, alewe jukuu sasa. Huyu hapa sawa ameamua kumkubalia kwamba sawa Zari ni mzee kashazeeka sasa, afanye makusudi tu amuoe Amuoe Tanasha.
Muoe Tanasha. Uendelee na maisha mengine.
Ndio nasikia kwamba nasikia tena nimerudiana na Donna. Ana sijui Diamond sijui nini nini nini.
Mengine hayana maana. Myapuze kwamba yeye na Donna hawajarudiana na wala hayo mengine wanayoongea watu hayana maana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.